Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, Spika wa Bunge ya Serikali ya Wanafunzi, viongozi wote wa serikali ya wanafunzi mliopo hapa, ndugu waandishi wa habari, maafisa usalama mliopo hapa kwa ajili ya kutuangalia usalama wetu, wanafunzi wote mliopo hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, TIA, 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 asanteni sana. Awali ya yote, nipende kuwapongeza wanafunzi wote wa chuo cha uhasibu kwa utulivu tuliokuwa nao tokea tuanze mashindano haya tarehe 8 hadi hivi leo tunatamatisha event hii tukiwa na utulivu, hakuna shida yoyote. Niwapongeze sana kwa hilo. Pongezi nyingine nipende kuzipeleka kwa washindi wa mashindano haya upande wa football kwa bachelor mwaka wa pili, pia bila kusahau netball, volleyball pamoja na basketball. Hongereni sana sana sana, hakika mmepigana na mwisho wa siku kweli mmeonyesha uwezo mlionao. Changamoto mlikutana nazo, ila hamkukata tamaa. Hongereni sana. Baada ya kutoa pongezi hizo, nipende sasa kutoa shukrani kwa taasisi zifuatazo. Nitaanza na uongozi wa taasisi ya uhasibu ambao upo chini ya Daktari James Mrema kwa ushirikiano waliotupa tokea tumeanza mashindano haya hadi leo tunayamaliza. Wametupa ushirikiano mkubwa sana. Haya yote mnayoona tumeyafanikisha, bila wao tusingeweza. Kwa hiyo tuwashukuru sana sana uongozi, management ya taasisi ya uhasibu. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotoa shukrani zangu za dhati kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Tupende kutoa shukrani na kusema asante, maana bila wao tusingeweza kufanikisha kucheza katika uwanja wa Liti. Nadhani mwaka wa pili mmejionea, si ndio? Boli lilikuwa linatembea, si ndio? Asanteni. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwepo na kitazidi kuwepo. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotoa shukrani zangu kwa dhati kwa waandishi wa habari ambao mliopo hapa, Singida Online TV, Standard Radio, Clouds pamoja na nimeambiwa gazeti moja, Wazo Huru, wamekuwa pamoja nasi tokea tuanze hadi leo hii. Lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao wamewataja Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa, tunao watu wa jeshi la polisi, hospitali ya mkoa pamoja na watu wa Singida Big Star ambao tumekuwa nao wote, tumeshiriki wote tangia mashindano haya yaanze hadi leo tunamaliza. Tunawashukuru sana kwa kuweza kutuvumilia mpaka leo hii tumefika tamati ya mashindano haya. Nisio mwongeaji sana, najua wengi tunasubiri sasa tukio la kwenda kupata chakula kwa pamoja, si ndio? Si ndio? Mpo tayari? Basi sawa, pasipo kupoteza wakati, naomba sasa, kabla sijafunga rasmi zoezi hili la interclass na bashi, sasa tuweze kumkabidhi mshindi wa kwanza upande wa football zawadi yao. Waziri Mkuu, naomba utaratibu tuweze kutoa zawadi hii tarehe 21. Haki ya kila mmoja kupiga kura. Usiseme fulani atakwenda kunipigia kura. Utakuwa unajinyimia haki yako wewe, na utakuwa kila mwaka unachaguliwa kiongozi na mwisho wa siku unalalamika. Hivyo basi mwaka huu niwaombe sana watu muhamasike kwenda kupiga kura na mchague kiongozi ambaye ni sahihi na si sahihi kiongozi. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Tuko sawa sawa? Baada hapo tutakwenda kwenye test 2. Tunaendelea kuwakumbusha.
Testi 2 itaanza tarehe 29 mwezi wa 5 na hakuna possibility ya testi hiyo kusogezwa mbele.
Kwa nafasi hii nipende kuwashukuru washiriki wote mliojitokeza katika mashindano haya mpaka tumemaliza. Pia vile vile nipende kushukuru wizara mbalimbali kwa kukamilisha bajeti ambayo tuliyoipitisha bungeni. Kwa pamoja tunawashukuru sana. Pia vile vile kipekee kabisa nipende kuwashukuru wachezaji wa batch 2 kwa kutuheshimisha sana, mmeupiga mwingi sana. Asanteni sana.